Amen. Yesu anajieleza waziwazi kwamba yeye ni njia ya kumwona Mungu. Anasema mimi ndiyo njia ya kumwona Mungu. Yesu ndiyo njia pekee ya kumwona Mungu. Bila njia ya Yesu huwezi ukamwona Mungu. Kwa Kisafwa tunasema idala. Bila idala lya Yesu so wezize hulolongolobe. Goinjia mwa Yesu ndio ngoliloli idala lya hulolongolobe. O Yesu ndiyo njia ya kumwona Mungu. Yeye ndiye njia ya pekee ya kumwona Mungu. Bila njia ya Yesu huwezi ukamwona Mungu. Yesu ndiyo njia ya pekee ya kumwona Mungu. Alikuja ulimwenguni akiwa njia ya kumwona Mungu. Anamwelekeza mwanadamu amwelekee Mungu. Mwanadamu asipotee, mwanadamu asikwee njia iliyo nyingine. Anajieleza kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Bila njia ya Yesu huwezi ukamwona Mungu. Bila njia ya Yesu huwezi kumwona Mungu. Yeye aliacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe. Alikuja ulimwenguni mwanadamu akamwone Mungu. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu, ingia kwenye njia ambayo ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiyo njia ya pekee. Duniani kuna njia nyingi. Duniani kuna njia nyingi. Kuna imani nyingi, kuna njia nyingi, lakini Yesu ndiyo njia pekee ya kumwona Mungu. Mpaka Yesu Bwana awe Mwokozi wa maisha yako, maana yeye ndiyo njia ya pekee ya kumwona Mungu. Huwezi ukamwona Mungu, ni njia ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiyo njia. Anasema iko njia inaonekana ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kifo, mwisho wake ni maangamizo. Yesu anajieleza wazi wazi kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiyo njia pekee ya kumwona Mungu. Pasipo Yesu hakuna awezaye kumwona Mungu. Anasema iko njia inaonekana ni sawa machoni pa mtu, njia ya upotevu, njia ya giza. Mwanadamu anaweza akaiona ni sawa kwa sababu ina mafanikio, lakini napenda nikwambie jioni ya leo, Yesu anajieleza waziwazi kwamba mimi ndimi njia ya pekee ya kumwona Mungu.
Amen.
Yesu ni njia ya pekee ya kumwona Mungu. Ukitaka kumwona Mungu, Yesu ndiyo njia. Yesu ndiyo njia. Wanadamu, hata mwanadamu anakaa pale stendi, hawezi akapotea basi analopanda. Anakata tiketi, anakuwa na briefcase yake safi, anakata na tiketi na anajua basi analoliendea, na anaijua njia anayoiendea, na anajua mahali anakoenda. Hawezi anaenda Mbeya akapanda basi la Arusha, haiwezekani. Anapanda basi la Mbeya, anajua anaenda Mbeya, anapanda basi la Mbeya. Sasa mwanadamu, umeambiwa wewe ni wa mbinguni, wewe ni wa mbinguni, wewe ni wa mbinguni. Anasema kuna mili, kuna mwili wa dunia, kuna mwili wa duniani na kuna mwili wa mbinguni. Anasema fahari yake ni mbali. Fahari ya mwili wa dunia na mwili wa mbinguni ni tofauti kabisa. Mwili wa damu na nyama unakula vyakula, lakini mwili wa roho wenyewe unakula neno, wenyewe ni roho, na huyo ndio Mungu. Taka nikwambie, tubu leo, geuka mwanadamu, wewe ni roho, wewe sio mwili. Acha kudanganyika na mwili, acha kudanganyika na mwili ulio nao, unakupoteza, unakupa matumaini kwamba utafanikiwa. Kifanya hivyo, kifanya hivi, utafanikiwa, utatokamo. Hakuna kutokamo. Yesu ndio njia pekee ya kumwona Mungu. Aliutoa uhai, aliacha enzi, aliacha enzi, alidhihakiwa, alipigwa uchi wa damu na mnyama, ili mwanadamu akamwone Mungu.
Amen.
Hakuna mwanadamu aliye na huruma, hata kama ni mke na mume wamependana, wanaitana my love, my honey, lakini hakuna anayeweza kutoa uhai kwa ajili ya mwingine. Ni Yesu pekee. Ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni. Mwanadamu atubu, ache uovu, mwanadamu atubu, ache mabaya. Geuka mwanadamu, tubu mwanadamu, geuka mwanadamu. Yesu ndio njia ya pekee ya kumwona Mungu. Bila njia ya Yesu huwezi kwenda, huwezi ukamwona Mungu, na hiyo njia unayoiendea huwezi ukamwona Mungu. Yesu pekee ndiyo njia ya kumwona Mungu. Hiyo njia unayoiendea ni ya upotevu, hiyo njia unayoiendea ni ya gizani. Geuka mwanadamu jioni ya leo, paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama wa maisha ya mwanadamu ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Aliacha enzi na ungu, alivua mwili, alivaa mwili wa kibinadamu, akazaliwa kwa Maria kama mwanadamu, kumbe ni Mungu, ili mwanadamu aokolewe, ili mwanadamu akamwone Mungu. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu, paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha bila Yesu ni kifo, maisha bila Yesu ni ubatili, maisha bila Yesu huwezi ukamwona Mungu. Yesu ndiyo njia ya pekee ya kumwona Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 7:13 anasema iko njia, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Njia ni pana na mlango ni mpana uendao upotevuni, na wanaouendea ni wengi. Sururu na matilioni ya watu wanaendea upotevu, wanaendea uovu, wanaendea kuzimu. Geuka mwanadamu, yupo Yesu jioni ya leo, aliye njia ya pekee, aliye njia ya pekee ya kumwona Mungu. Anasema njia imesongwa, njia ile ni nyembamba, tena imesongwa. Wanaoiona, waliojikana, waliojisalimisha, waliompa Yesu maisha yao, hao ndio watakaomwona Kristo. Tobu mwanadamu, geuka, acha uovu ulio nao, acha mabaya ulio nayo, acha mateso unayoyaendea, maana hiyo njia unayoiendea huwezi ukamwona Mungu. Usiku kucha unapeperuka na nyungo, usiku kucha unawanga, usiku kucha wewe ni kukaa kwenye mapagale na hapo chini hapo, na yaani kila wanakamata hapo tunawakamata. Hata ikiwa saa 5 usiku watu utakuta wamegungumala, wamekaa kwenye mapagale usiku, hata hela ya kwenda kwenye gesi hawana. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha ujinga ulio nao, acha mateso ulio nayo, ni kukaa kwenye mapagale, kwenye minyaa. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu, acha njia mbaya. Kila katoto kana baba, kila katoto kana baba yake, kana mama yake. Maisha hayo mpaka lini? Maisha hayo mpaka lini? Pokea Yesu Bwana na Mwokozi. Yeye ndiye njia pekee. Ukiingia kwake unakuwa salama. Analanda fahamu zilizoharibikiwa, anatengeneza akili za maisha ya mwanadamu. Yeye ndiye tabibu wa ajabu, daktari bingwa, fundi seremala. Atalanda ujinga, ataondoa ujinga, ataondoa uzezeta. Utafanya maisha hayo mpaka lini? Moja juzi tulimkamata na mchungaji kwamba nenda nyumbani, mchungaji mpaka alimfikisha, twende twende, wewe acha kwenda kwenye mapagale. Kasema tukiwaacha hawa wataenda kwenye mapagale, twende. Walikuwa jirani na pagale, twende. Akamfikisha, ingia ndani wewe, mambo hayo hamna. Maisha gani hayo? Nilichukia livulana limekaa penye karavati linafyonya kweli, yaani mjinga kabisa huyu, si ametokea wapi? Paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usalama wa maisha ya mwanadamu. Yesu wa Nazareti aliye hai, yeye ndiye tabibu ya maisha ya mwanadamu, anatengeneza akili. Huwezi kwenda kwenye mapagale, utakuwa salama. Huwezi ukawanga usiku kucha, hulali kwenye nyumba yako, unalala kwa wengine, unalala unawanga. Anatengeneza hizo akili, unaleta matunguli tunayachoma moto. Vichwa vya mbuzi ni supu, Vichwa vya mbuzi ni supu, sio vya kuzindikia majumba. Tulizindika majumba bado tulikaliwa. Tulikuwa duniani tulizindika jumba kona na kona na katikati na mlangoni, bado tulikaliwa, bado tuliteseka. Mganga hana msaada. Msaada ni mwanaume mmoja aliyeacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe, mwanadamu atoke upotevuni, mwanadamu aingie uzimani akamwone Mungu. Vichwa vya mbuzi ni supu, ni nyama. Unazindika jumba bado nakaliwa na wachawi, bado na mateso, na jumba umezindika na kichwa cha kuku. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Tulichimbua, ninayekwambia nilichimbua hayo niliyochimbia, nichimbua kona zote na vyote nilitoa. Taraka kwa shetani tunampa mchana mchana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunampa taraka shetani mchana mchana, sio kwamba unasema nimeokoka hujaleta taraka za shetani. Ulete hizo taraka za shetani, ulete hizo taraka za shetani.
Amen.
Tunatoa kadi kwamba mimi chama hiki sipo tena, nimeenda kwa Bwana mzima mzima, nimetoka upotevuni naingia nuruni, nikamwone Mungu. Unaleta hayo matunguli tuchome, unaleta hayo madawa tuchome. Mimi nilichoma mchana mchana bila aibu, tunayachoma ili nitoke kwenye ufalme ule niingie kwa Kristo.
Amen.
Na niliteseka kweli kweli, hata ndani nilikuwa yaani siku moja nilikimbia, nilienda kwa mama yake mchungaji, nilikimbia na watoto nikawaacha, nilibeba mtoto tu wa mgongoni, nikakimbia nyumba hailaliki, nakaliwa na wachawi, yaani nywele zinafanya hivi, kunawaka moto. Nikakimbia nikaenda kwa mama yake mchungaji. Nafika kule, kumbe machawi hayakimbiliki, nilikabwa kweli kweli kuzidi nyumbani tena. Nikasema hii nini sasa? Nikarudi. Nafika nyumbani nagonga watoto. Hakuna msaada kwa waovu, hakuna msaada kwa waganga wa kienyeji. Msaada ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndiye msaada pekee aliyeutoa uhai kwa ajili ya wanadamu waokolewe. Ndiye aliye na msaada. Hakuna msaada maisha bila Yesu. Siku ile ndio nikasema ngoja nikalale kwenye manyasi. Nikaenda kulala kwa Kisafwa tunaita mapinza, misusa. Kalala kule kwenye misusa. Bado nilikabwa. Nikaona hakuna chochote. Sasa nikugeuka, niokoke tu. Siku hiyo ninaokoka, nilimwona Mungu kweli kweli. Kwanza kabla ya kuokoka nikaona mzigo wa kuni unatuliwa nje. Alikuwepo mama mmoja tulikuwa tunamuita Mama Petro. Huyo Mama Petro nikasema unatuliwa mzigo, tunasikia wote wawili, yeye aliokoka, mimi sikuokoka. Ukatuliwa mzigo tu. Tunaenda kuangalia aliyetoa mzigo, hamna mtu. Basi yule Mama Petro akasema, wewe leo una ugeni wa Mungu. Mungu anaenda kukutua mizigo uliyo nayo. Ndani ya moyo nikawa na furaha kubwa. Yaani kutuliwa ule mzigo, nikawa na furaha kubwa. Nikawa namshangilia Mungu kwamba yaani nimpokee kabisa Yesu mimi, itakuwa ni furaha. Tukaenda kwenye kuni. Jioni kama saa hizi tukakutana na mzee wa kanisa. Alikuwa anaitwa Rowland, alikuwa ni shemeji yangu. Anaenda kwa mchungaji, maana mchungaji alikuwa anakaa Mwasenkwa, alafu tunaabudu kijiji kingine. Walikuwa wanaabudu kijiji kingine. Sasa wa kijiji huko tunakoabudu ndio alikuja kwa mchungaji. Nikasema leo hapa hapa natua kuni katikati ya barabara, niokoke tena, nitaka nije kulala kwako, nikimbie, maana nimekuwa kukimbia sasa. Yale mazindiko hayana faida. Mpaka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mazindiko hayana faida, wala hakuna zindiko. Zindiko ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiye zindiko la maisha ya mwanadamu. Yeye ndiye zindiko la maisha ya mwanadamu. Nilikuwa sijawahi kulala usingizi, siku zote ni kukabwa roba, lakini siku hiyo akaja huyo shemeji yangu, walikuja na mwenzake, walikuwa wawili, wakaniongoza sala ya toba.
Nikaokoka. Yaani nililala usingizi kama mtoto mdogo, nikajikuta niko juu ya baskeli. Yesu Kristo ni Mwokozi.
Amen. Hallelujah.
Yeye ni mfalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu muumbaji. Yaani nilimwona Bwana mpaka leo namwona Bwana.
Amen.
Mateso yale yalikoma. Yesu Kristo ndio jawabu la maisha ya mwanadamu. Hakuna jawabu kwa mwanadamu, hakuna jawabu kwa huko kwenye urogi, kwenye uchawi hakuna majibu. Majibu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe, mwanadamu akamwone Mungu. Alikuja tuwe hai, alikuja tuwe mizigo uliyo nayo. Leta mizigo tuchome, leta hayo mizigo, mazindiko hayo tuchome moto,
Sikilie.
ukayafukue ukayachimbue, uyalete tuwashe moto, tuyateketeze taraka za shetani.
Sasa tujisaidie kuchimba.
Wewe onyesha tu. Mbona tu mmoja alionyesha, alisema na hapa nimechimbia. Yaani mtu ameweka marumaru lakini amechimbia. Ilichimbuliwa marumaru, yalitoa madawa. Mpaka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama wa maisha ya mwanadamu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani kwake ndio kwenye utoshelevu. Hakuna utoshelevu kwenye uchawi. Wanasema tutakufanikisha, fanya hivi, tafanikiwa. Hakuna mafanikio. Hakuna mafanikio wala hakuna usalama. Usalama ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu. Yeye ndiye salama ya maisha ya mwanadamu. Aliacha enzi na ungu. Hakupigwa na kuvulishwa nguo kwa ajili ya majumba na magari. Alivulishwa nguo mwanadamu awe salama. Alivulishwa nguo mwanadamu akamwone Mungu. Ndio maana anajieleza, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yesu pekee ndiyo njia ya kumwona Mungu. Hakuna njia awayo yote ya kumwona Mungu. Ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, aliyejitoa msalabani afe kwa ajili ya mwanadamu. Yeye ndiye njia pekee, yeye ndiye usalama wa maisha ya mwanadamu. Kondomu sio salama, usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Usalama sio mkango unayetembea nayo maelekezo. Unaenda kanisani huko na hirizi inapumua. Unaenda kanisani una chale, unasema hizi chale zikicheza ujue hii njia sio, maana chale zimecheza. Mpaka Yesu Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Chale sio zindikao. Zindika ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe, mwanadamu akamwone Mungu. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu. Yesu alikuja ubadilike, alikuja tuwe mizigo, alikuja okolewe. Hakuja ulimwenguni kwa ajili ya kumhukumu mwanadamu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe. Kifo cha mwenye dhambi kwa Mungu ni hasara. Anasema sifurahii kufa kwake afaye katika dhambi, hafurahii, ni hasara. Mpaka Yesu Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume huyu aliacha enzi na ungu, alikuja okolewe, alikuja toka upotevuni uingie uzimani. Utaenda na matunguli mpaka lini? Utaenda kwa mganga mpaka lini? Eti unasema nakimbia mauti. Mwanadamu anakimbia mauti lakini hawezi. Hawezi. Kuna mwaka mmoja tulikuwa Wahemba wa mganga, mimi na mama, mwaka 79 tulikuwa Wahemba wa mganga, tuko kwa mganga na vita vimepamba moto huku. Tulichimba mahandaki, tuko shuleni kwa darasa la 4. Tumechimba mahandaki ya kwamba ukiona ndege ni kukimbilia kwenye mahandaki. Tulichimba mahandaki na kila nyumba ilichimbwa mahandaki. Tulienda kwa liganga, liganga alijachimba hata handaki. Sasa ikaja ndege, alafu ina msalaba mwekundu. Ile ndege wakasema ukiona ndege iko tofauti na ndege za hapa, ukimbilie kwenye handaki. Sasa handaki halipo. Na mvua ilinyesha nyingi mwaka ule, mafuriko ya uovu, mafuriko yalifurika, yani yalijaa mito kule Mbeya, yalijaa mito hakupitiki. Mpaka wale wa Sinde pale, Sinde wanaofahamu Mbeya, Sinde pale Walihamia Sabasaba, maana yalijaa mafuriko, mashine zote zilijaa mafuriko, majumba mafuriko yalijaa. Sasa sisi tulikuwa jirani na mto, acha ndege inapita alafu na nani likaanguka. Acha mgonjwa kimbie, tumwambia mimi nafuata nyuma, mgonjwa yuko mbele, anakimbia hatari ya kifo, hakimbia hatari ya roho yake, anakimbia hatari ya kifo, na kifo bado kilimfuata, alikufa. Hakukikimbia kile kifo. Kimbia roho yako hiyo, isalimishe kwa Yesu. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kwa mganga hakuna msaada. Taka nikwambia hakuna msaada kwa mganga wa kienyeji. Alikimbia, alikimbia kweli kweli yule mama. Na mimi nafuata nyuma, hata handaki hajachimba. Tungekimbilia kwenye handaki, hata handaki halijachimbwa kwa mganga. Paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe. Hakuna usalama kwa mwanadamu, hakuna usalama kwa mganga wa kienyeji. Wanakufa, wanaugua, yupo asiyeugua. Mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, yeye haugui, ni yeye yule jana na leo, alishinda kifo na mauti, uhai milele.
Amen.
Paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama wa maisha mwanadamu. Mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu atubu, ache njia mbaya, ageuka, ache uovu, ageuka, ache mabaya, acha hiyo njia ya upotevu unayoiendea.
Amen.
Anasema iko njia inaonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kifo. Paka Yesu Kristo Bwana awe mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Acha kuiendea hiyo mauti unayoiendea, acha kutembea na mauti, maana unapoiendea dhambi unaenda na mauti yako mwenyewe, unaiendea mauti yako mwenyewe, unatembea na mauti yako mwenyewe. Tubu, acha njia mbaya, geuka mwanadamu, paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ni salama ya maisha ya mwanadamu.
Amen.
Tunaacha uovu, tunaacha mabaya, tunageuka, tunageuzwa. Anakuja anatugeuza. Anasema njia ile ni pana iendayo upotevuni, na wanaoiendea ni wengi, na wanaoiona ni wengi. Maana wanataka mahuru, wanataka yaani mambo mepesi, wanataka vyote, mtaka vyote, maangamizo yapo.
Yote.
Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kuiendea mauti yako, acha kuendea hayo maangamizo. Unayaendea maangamizo mwanadamu, unaendea misiba yako mwenyewe. Tubu jioni ya leo, geuka jioni ya leo, tubu mwanadamu, geuka njia ulio nayo, acha uovu ulio nao, acha mabaya ulio nayo. Tubu, geuka, pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama wa maisha ya mwanadamu ni mwanaume aliacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe. Tubu, geuka. Anasema njia ile ni nyembamba, tena imesongwa, ni nyembamba, watu wanataka mahuru. Anasema kuokoka kupo kuokoka duniani, hakuna wokovu duniani. Kweli duniani huko hakuna wokovu, lakini kwa Yesu tunaokoka, tunakuwa salama salimini.
Amen.
Duniani hakuna wokovu kweli, lakini kwa Bwana kuna wokovu. Alikuja ulimwenguni, anasamehe dhambi, anaponya magonjwa yote, mwanadamu akawa salama.
Amen.
Aliacha enzi na ungu, aliacha enzi na ungu ili mwanadamu atubu, ili mwanadamu ageuke, ili mwanadamu ache uovu. Tubu mwanadamu, utaenda wapi na hayo matunguli? Utaenda wapi na hayo mateso uliyo nayo? Utaenda wapi na misiba uliyo nayo? Amekuja ili atue hiyo misiba uliyo nayo. Amekuja ili utubu, uache njia ambayo unazoziendea. Hakuna mafanikio kwa Ibilisi. Yapo mafanikio kwa aliyefungwa. Mfungwa hawezi akamfungua aliye nje. Hivi mfungwa anaweza kumfungua mfungwa mwenzake? Hawezi. Ni Yesu aliye tabibu ajabu, ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Alikuja kuwafungua waliofungwa, alikuja kuwafungua. Anasema ukisoma kitabu kile cha Isaya 61, anasema amenitia mafuta Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwaganga walioumizwa, waliovunjika moyo, waliokata tamaa. Umekata tamaa, umevunjika moyo, kuna mambo hayana majibu. Yupo Yesu jioni ya leo, ni jibu la maisha ya mwanadamu, ni tabibu, ni mfalme, ni Bwana wa mabwana. Alikuja mwanadamu atoke kwenye mateso, alikuja mwanadamu atoke kwenye vifungo. Acha kukaa na mambo hayana majibu, afu unasema na dini yangu. Una dini, dini haziokoi. Dini haziokoi, ya kwanza na ya mwisho haziokoi, hazina wokovu. Aliye na wokovu ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe, mwanadamu atubu ache njia mbaya, mwanadamu atubu ache uovu, mwanadamu atubu ache mabaya, mwanadamu atoke kwenye mateso, mwanadamu atoke kwenye vifungo, mwanadamu atoke kwenye masumbufu ya dunia hii. Utakaa katika masumbufu mpaka lini? Utakaa katika vifungo vya dhambi mpaka lini? Una mambo hayana majibu, una mambo hayaelezeki. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umekaa tayari uchukue veke, ukusanye nguo ujiendee. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume aliyeutoa uhai kwa ajili ya wanadamu waokolewe. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu. Pendo la Mungu kwa wanadamu ni kuacha dhambi, ni kuacha uovu, ni kutubu, ni kugeuka, ni kutoa matunguli, ni kutoa matunguli tuchome. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Una matunguli afu na hirizi napumua kule chumbani, unasema Bwana Yesu asifiwe, na tunguli na hirizi zile zinazopumua, nasema leo zimepumua hata kanisani siendi. Naona huko labda nitakamatwa. Lete zikamatwe. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiye salama. Sio kwamba limepumua ili hirizi, kuna hatari huko. Lete tuchome moto. Lichoma linalopumua hilo. Moja lile ndio lilitoka lilikimbia. Eti na wana mawasiliano. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sisi tuna mawasiliano na mwanaume mmoja na namba yetu ya simu ni 33. Tukipiga kwake anasikia. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama wa maisha ya mwanadamu ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Sio hirizi. Sio hirizi na vifungo ulivyo navyo, ni mateso. Ni mateso, ni kifo, unaendea mauti yako mwenyewe. Hicho ulichoficha umeficha mauti.
Na kimo moyoni.
Na kimo moyoni, kiko moyoni mwako umekificha na kinakumaliza mwenyewe. Tubu, acha njia mbaya. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, alikuja mwanadamu aokolewe, alikuja mwanadamu atoke kwenye mateso, atoke kwenye vifungo. Utafanya mambo hayo mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Hayo ni mateso. Una mambo hayana majibu. Nasema naenda kanisani, naomba Mungu, sioni majibu. Mbona ni mwenyewe umejichanganya? Mungu hachanganyikiwi, ni wewe umechanganya. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume aliacha enzi na ungu, alikuja mwanadamu aokolewe, alikuja mwanadamu atubu ache mabaya, atubu ache njia mbaya. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu. Alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe. Maisha bila Yesu ni upotevu, ni giza, yaani ni ushamba uliopitiliza. Maisha bila Yesu ni ushamba uliopitiliza. Maana ndani ya Yesu ni vyote zaidi ya vyote. Yeye ndiye ana vyote. Huko kwa mwizi shetani huko, yani huko ni wewe unajisumbua, wala hakuna kichochote. Ni mateso tu. Yupo Yesu mfalme wa falme, anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini siku zote. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Pokea Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, alikuja mwanadamu okolewe, alikuja mwanadamu utoke kwenye mateso, utoke kwenye vifungo. Hivyo ni vifungo, hayo ni mateso. Acha kukaa na mateso, amekuja okolewe.
Amekuja utoke kwenye majuto, utoke kwenye mateso. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume mmoja aliacha enzi na ungu, amekuja mwanadamu aokolewe. Mungu awabariki.
Haleluya makutano. Haleluya. Na hili ndio pendo la Mungu makutano. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchukua hatua moyoni. Iko njia inaonekana njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Usitembee kwenye njia zako mwenyewe. Yesu ndiyo njia. Kwa nafsi yako na roho yako, kubali kuingia kwenye njia ya uzima. Kila leo unatembea sana, hii miguu unayoiona ya mwili na roho yako inatembea. Kuna mahali inaenda, kuna mahali inasafiri, na utafika kulingana na njia unayoiendea. Ukiwa unatembea kwenye njia ya upotevu, maanake unaenda kupotea milele. Kikubali kutoka kwenye hiyo njia kuingia kwenye njia ya Kristo na uendea uzima wa milele. Yale unayoongea na kutenda na kuwaza ni njia. Unapokuwa malaya, una matunguli na upepo ya utambuzi, una mahasia na uongo, msengenyaji, hiyo ni njia ya upotevu na unasafiri. Ndio maana siku akiondoka mtu roho ikatengana na mwili, anasema leteni mwili wa marehemu. Ile roho imefika ilikokuwa inaenda. Kwa mtu wa Mungu, tengeneza jioni ya leo. Hivi uko kwenye njia ipi? Hata moyo wako unakushuhudia kwa kwenye njia ya upotevu, kubali kutoka, ingia kwa Kristo, kubaliana na neno moyoni, tembea na hilo neno. Unapolifuata kuitendea kazi neno, uko kwenye njia ya uzima. Kiondoka unaenda kwa Baba milele. Koje mwanadamu, mama, unajijua ulivyo, uko kwenye njia ipi? Mbea mbea tu, wengine anapiga mafunda kikodoa hivi macho ameroga. Hiyo njia ni upotevu, na shetani anadanganya watu wakae kwenye hizo njia. Kama kuna faida eti kwenye dhambi, kuna faida kwenye mauti tena ya milele. Ndugu zangu, hata mauti ya mwili tu mtu akifa watu wanakuwa na huzuni huzuni, tena bora ya mwili, maana roho ikiwa imeambatana na Kristo bila amelala katika Bwana ni mbaya, kifo cha milele, jehanamu milele. Ndugu zangu, tutengenezeni tu, taka kutengeneza. Wewe usifurahie njia ulionayo hiyo, usifurahie udhalimu. Roho yako inatembea kwenye njia ya upotevu, unasikia neno tena unaendelea kutembea kwenye ile njia. Toka kwenye hiyo njia, fanya maamuzi moyoni. Yukaliacha enzi na mbingu, aweza kuiokoa roho yako. Ukikubaliana na kweli, yeye itakuweka huru. Sogea makutano karibu na jukwaa. Yeye anaangalia moyo wa mwanadamu. Baada ya kuisikia kweli, umekubali ili akutoe kwenye njia ya upotevu uingie kwenye njia ya uzima. Injili ya Yohana anasema ameenda kuandaa makao, akishaandaa atakuja amchukua ambaye yuko kwenye njia yake. Hatachukua wazinzi, hatachukua walevi, hatachukua waongo wala wazinzi, wachawi hawaendi. Ile mbingu ilienda kuandalia na watakatifu wao kwenye njia yake, tembea na maagizo yake. Wala waganga hawaendi, wanatembea na hizi kiunoni, hawaingii ile njia. Ni wale waliojikana tu. Kwa peleleza moyo wako na njia zako zikoje, ndugu yangu. Fanya maamuzi leo. Hii injili usiache tupwe chini. Kidondosha neno chini, mwingine akalipokea, mmoja anaondoka kwenye njia ya upotevu, mwingine anakaa kwenye upotevu. Maana neno la Mungu amelitupa. Silitupe neno. Tupa uovu. Kataa mabaya. Usikatae neno. Usikatae Mwokozi. Kataa mwizi. Kataa shetani asikae ndani yako. Unafanya maamuzi kuingia kwenye neno. Amen. Fumba macho yako, naamini Mungu amesema nawe jioni leo. Yamkini neema hii kuzukie leo. Nafsi yako ingie kwenye njia ya uzima, kutoka kwenye njia ya upotevu. Na wengi wamo humo, na humo anafanya anavyotaka, ataloga, atazini, atalewa, atasengenya, atanuna, mgomvi, mwizi, mla rushwa. Hiyo ni njia lina mazagazaga kila namna. Jioni ya leo utoke huko. Bwana akupe neema. Uliyeko mbali na uliyeko jirani, fumba macho kumheshimu Mungu, maana amesema na moyo wako. Baba, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mesema na uumbaji wako jioni ya leo kwamba wewe mwenyewe ni njia na kweli na uzima. Hakuna mtu atakayemwona Mungu isipokuwa kwa wewe Kristo uliyejitoa kwa sadaka msalabani. Kesema na baba yule, kesema na mama yule, binti yule, kijana na mtoto yule, mfalme. Maana umesema wewe ni Mungu, nalituma neno liokovu kwa wanadamu. Pitia neno uliyotuma jioni ya leo, Baba, okoa wengi kutoka kwenye njia ya upotevu katika roho, ingie kwenye njia ya uzima. Maana umesema ile njia ipana inaenda upotevuni, wengi wako humo, inaoingia uzimani ni nyembamba, tena imesonga, wanaoiona ni wachache. Kati ya wachache, Mungu wa uzima, roho iliyopokea neno kusikia jioni ya leo iwemo kati ya wachache. Ingie kwako rohoni Bwana, kubali kweli Mungu wa uzima, pitia hili neno liwe wokovu, liwe uhai na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga nguvu iliyo kinyume na kweli, tang'oa moyo mbovu na mgumu kwa jina la Bwana aliye hai. Bali neno lako kama ulivyolituma Baba, melifananisha na mvua inaposhuka ardhini inaotesha mimea, wanadamu tunapata chakula. Hivyo neno lako liwe hivyo jioni ya leo, ikaote ndani ya mioyo, kugeuza nafsi hii kutoka kwenye upotevu na kuingia kwenye uzima. Funga roho ya uganga na uchawi, tangu ishara za waongo kwa jina la Bwana aliye hai. Bali mapenzi yako Baba yatimizwe kwa kila mmoja. Sante kwa Roho wako, maana umetembea na kuokoa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru wote tuseme amen. Sema amen, ongeza na kigeregere kwa Bwana. Amen. Tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Lakini kabla tujamaliza.